Watu wengi sana wanapenda kutumia vifaa mbalimbali au teknolojia mbalimbali, lakini watu wachache sana wanafahamu teknolojia hizo zimetengenezwa lini na zimegunduliwa na kina nani. Na watu wengi sana tunafahamu kwamba teknolojia nyingi zimegunduliwa na wanasayansi wanaume, lakini kuna teknolojia nyingi ambazo ni maarufu na zimegunduliwa na wanasayansi au wagunduzi ambao ni wanawake. Na hizi ni teknolojia chache ambazo zimegunduliwa na wanawake. Tukianza ya kwanza, mwaka 1914 Florence Papert alivumbua friji la kisasa linalotumia umeme, ambao uvumbuzi huo uliweka rekodi duniani baada ya kuvumbuliwa na wanawake. Watu wengi tunapenda sana kutumia vinywaji baridi, na kwenye friji hili ambazo tunazitumia sasa ni kutokana na ugunduzi ambao aliufanya Florence, mwanamama huyu, mwaka 1914. Tukija inayofuatia ni ugunduzi aliofanya Bi Mary Van Brittan. Alijulikana zaidi kwa mchango wake mkubwa katika uvumbuzi wa kamera ya CCTV mwaka 1969, ambao ugunduzi huu aliufanya baada ya kukithiri kwa vitendo vya ujangili pamoja na uwizi katika jiji la New York. Na hivi sasa kamera hizo za CCTV zimekuwa zikitumika kote duniani ili kuhakikisha kwamba kuna usalama, lakini pia kuweza kujua kama kuna uhalifu ulifanyika ili kuweza kufahamu ni wakina nani wanahusika na uhalifu huu. Hivyo zimekuwa zikisaidia sana katika masuala ya uchunguzi. Tukija kwenye nyingine ni ile ya ugunduzi ambao waliufanya Bi Stephanie Kwolek, ambapo Bi Stephanie aliweza kufanya ugunduzi wake wa material iliyotumika kutengeneza bulletproof. Kama wote tunafahamu hivi sasa, bulletproof zimekuwa zikitumika sana katika kusaidia kuweza kuwaweka wanausalama mbalimbali na watu mbalimbali katika sehemu ya usalama, hasa pale wanapokuwa katika maeneo ambayo wanaweza kupata shambulio kutoka kwa maadui mbalimbali. Twende kwenye ugunduzi mwingine. Bi Hedy Lamarr aliweza kufanya ugunduzi. Huyu ni mwanafizikia aliyebobea katika masuala ya mawasiliano, na ambapo aligundua teknolojia ya wireless iliyosaidia kuzalishwa kwa Wi-Fi ambao ni mfumo na mfumo wa GPS. Wengi tunazoea kutumia Wi-Fi katika maeneo mbalimbali, lakini hatufahamu kwamba ugunduzi huu uliweza kufanyika na mwanamama, na wengi tunautumia sana mfumo wa GPS, lakini hatufahamu kwamba uliweza kugunduliwa na mwanamama Hedy Lamarr. Bi Josephine Cochrane naye anaingia kwenye listi ya wanamama ambao waliweza kugundua vitu muhimu zaidi duniani. Mwaka 1887 Josephine aliweza kuvumbua mashine ya kuoshea vyombo au dishwasher ambazo alikuwa akiziuza mahotelini mwaka mmoja. Baadaye alifungua kiwanda chake. Wote tunazifahamu hizi dishwasher ambazo zinatumika kwenye mahoteli ambayo yana vyombo vingi, hasa katika mahoteli yaliyoendelea, na hizi ziliweza kugunduliwa na mwanamama Josephine mwaka 1887. Watu wengi sana tunakwenda kupata matibabu hospitali, na moja kati ya matibabu tunayopata ni matumizi ya sindano. Mwaka 1899 Bi Letitia G aliweza kugundua bomba la sindano na kubadilisha historia ya sekta ya afya milele. Mpaka leo, mpaka kesho, mabomba ya sindano yamekuwa yakitumika sana katika sekta ya afya, na hivyo kumweka Bi Letitia katika listi ya wanawake ambao hawatasahaulika kutokana na ugunduzi ambao waliufanya. Kwa kumalizia, twende na ugunduzi ambao walifanya Dr. Maria Telkes. Mwaka 1947 aliweza kujenga nyumba ya kwanza duniani yenye mfumo wa umeme wa jua au solar energy, kitu ambacho hivi sasa kimeleta mapinduzi makubwa katika masuala ya nishati, hasa maeneo ambayo nyaya za umeme wa kawaida haziwezi kufika, maeneo ya vijijini na hata mijini. Hivi sasa kumekuwa na matumizi makubwa sana ya solar energy. Tumalizie na ya mwisho, Bi Maria Beasley. Mwaka 1886 Maria Beasley alibuni maboya ya kuogelea au life jackets baada ya kukithiri kwa vifo vya baharini. Ni uvumbuzi uliopongezwa na watu wengi kwa kumfanya Maria Beasley kuwa mwanasayansi mwenye jina kubwa sana. Wote tunapenda kutumia maboya katika sehemu mbalimbali, hasa kwenye safari zinazohusisha njia ya maji, na hii imekuwa ikiokoa watu wengi sana, hasa inapotokea ajali kwenye sehemu ya maji. Na maboya haya yamekuwa yakitumika pia katika sehemu za starehe ambapo watu wengi wanaoshindwa kuogelea wamekuwa wakiyatumia maboya haya. Hizi ni gunduzi chache ambazo zimefanywa na wanawake na zimeleta mapinduzi makubwa kabisa katika sekta ya sayansi na ugunduzi. Usisahau kusubscribe channel hii hapa, lakini pia usisite kuweka comment yako kwenye channel hii, kwenye video hii hapa, ili uweze kuniambia kuna ugunduzi gani mwingine unaofahamu uliofanywa na wanamama. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta.